Nyota wa Tanzania ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya KRC ya ligi kuu ya Ubelgiji, Mbwana Samata huenda akatua kwenye ligi kuu ya soka ya Hispania kwa msimu ujao baada ya klabu ya Levante kuonesha nia ya kuhitaji huduma yake. Wakala wa Samata Bwana Jamali Kasongo ameweka wazi hilo kupitia East Africa Television, ambapo ameeleza kuwa tayari klabu hiyo imeshatuma ofa kwa klabu ya Genk ikihitaji huduma ya Samata ambaye pia ni nahodha wa timu ya Taifa Stars ya Tanzania. Bwana Jamali Kasongo amesema kwamba ni kweli pande zote mbili zipo kwenye mazungumzo. Kinachoonekana kuchelewesha usajili huo ni gharama ambayo Genk wanahitaji na kiasi walichotoa Levante ambacho ni euro milioni 4 ambacho ni zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania, huku Genk wakihitaji euro milioni 10 ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 26 kwa pesa za Tanzania. Kasongo ameeleza kuwa kwamba kuna ofa nyingine kutoka kwenye klabu ya Moscow ya Urusi, lakini hawajaipa nafasi sana kutokana na ndoto ya Samata ni kukipiga katika ligi kuu ya England ambapo ndio ni chaguo lake namba 1 na La Liga ambapo ni chaguo namba 2. Kama namba 2, hivyo yupo tayari kujiunga na Levante pamoja na kuna ofa nyingi ambazo amezipata. Akiwa Genk Mbwana Samata alijiunga nayo mwaka 2016 akitokea timu ya TP Mazembe ya DRC. Samata ameichezea mechi 66 na amefanikiwa kufunga mabao 19. Tayari Samata ameshacheza michuano ya Europa League msimu uliopita, lakini timu yake iliishia hatua za awali. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako pendwa.